Watu 10 wamefariki dunia nchini Zimbabwe baada ya kusombwa na maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto uliokuwa umejaa karibu na mpaka wa Msumbiji. Hivi ni vifo vya kwanza kutangazwa nchini humo kutokana na kimbunga cha Ana ambacho imezua zaidi ya watu. Hivi ni vifo vya kwanza kutangazwa nchini humo kutokana na kimbunga cha Ana ambacho imezua zaidi ya watu 80 katika nchi za kusini mwa Afrika. Zaidi ya watu 100,000 pia wamekosa makazi katika nchi za Madagascar, Malawi na Msumbiji kutokana na mafuriko hayo makubwa. Maafisa nchini Zimbabwe wanasema nyumba, mazao, madaraja na shule pia zimeharibiwa vibaya. Kimbunga kingine cha kitropiki kinaeleza kutokea eneo hilo mwishoni. Kimbunga cha Batsirai kinachotarajia kutua Madagascar siku ya Jumamosi ikiwa na upepo unaozidi kasi ya kilomita 200 kwa saa. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Chao chao kupitia hapa Mandai TV.